Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alhamdulillahi nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, leo tunaendeleza mada yetu, ile mada tuliyoanza sehemu ya kwanza, tukasema safisha mwili wako, tia kinga mwili wako kupitia Binti Sudan. Tulieleza mengi sana katika sehemu ya kwanza. Hii ni sehemu ya pili katika hali ya mwendelezo, vipi utasafisha mwili wako. Mwili yetu imechafuka sana, na utajuaje kama mwili wako umechafuka? Tulieleza baadhi ya adila katika sehemu ya kwanza, lakini miongoni mwa dalili nyingine ni mtu kuchukiwa tu bila sababu. Kazini watu wanakuchukia, ukijenga nyumba watu wanaumia, ukinunua hiki watu wanaumia. Unajua watu wanaweza wakaumizwa na maendeleo yako, we ukadhani kwamba ni chuki binafsi, kumbe sio chuki binafsi. Mwili wako ni mchafu, hauruhusu sifa yoyote njema kuingia katika mwili wako. Sometimes tunatakiwa tuondoshe hizo hali, kwa sababu baadaye zinakuwa zina madhara makubwa sana. Mke wako kukuchukia, mume wako kukuchukia bila sababu za msingi, yaweza kuwa ni miongoni mwa mwili wako kuwa ni mchafu. Ndo tunakuja na kampeni hii ya safisha mwili wako, tia kinga mwili wako ili uweze kupendeza. Watoto wanakuchukia, kuna watu ambao wanaishi na watoto wao katika nyumba, lakini mapenzi hakuna, kila mmoja na lake. Mtoto anamchukia babake, mtoto anamchukia mamake, utakuja kushangaa na mambo kama hayo, mabosi zako kazini na vitu kama hivyo, mtaani watu wanakusema vibaya, hakuna mtu mwenye kukujali. Inakuwa ni dalili kwamba miili yetu imechafuka. Nilisema katika sehemu ya kwanza, kuchafuka mwili sikusudii kuingia tope nguo yako, wala kuingia tope, wala sijui kupata jasho, wala sijui kupata Kuchafuka mwili ninayoikusudia hapa ni mtazamiko. Kuna kitu kinaitwa su'il mandhari, mtazamiko mbaya, physical appearance ile ndo tunaizungumzia, lakini kwa njia za kiroho, sio kwa njia za kimavazi. Physical appearance ziko nyingi, kuna muonekano wa mavazi yako, kuna muonekano wa pozi zako, wa tabia zako. Sasa kuna ule muonekano kwamba huna kosa, huna shida na mtu, huna tabu na mtu, lakini watu wanakuchukia tu. Hizi ndizo nataka leo nikufahamishe namna ya kupendeza, hasa kwa mabosi zenu na marafiki zenu na familia zenu, wasiwachukie. Njia hii itakusaidia sana kukusafisha mwili. Kwanza tuliyazungumzia yale mafuta ya Binti Sudan na mafuta ya Rawanda, bado niko nayo. Hebu chukua mafuta ya Binti Sudan, alafu chukua mafuta ya Rawanda, alafu tafuta maji ya mvua. Unayajua maji ya mvua si lazima yawe yale maji ambayo yametoka moja kwa moja kwenye labda mbinguni, unayakinga ile kwenye sehemu ya wazi, si lazima. Na wala si lazima, yani maji ya mvua yaweza kuwa hata yameshapita kwenye bati, yamegusa kwenye ndoo yako, wewe chukua tu maji hayo. Lakini kuna baadhi ya nchi maji ya mvua ni story, ni historia kwao kwamba mvua hazipatikani sana. Kwa mfano hata katika nchi ya Omani tuliyopo mvua haipatikani sana. Nakumbuka swahiba wangu, mwenyeji wangu mmoja aliniambia, unajua kwa nini Omani mvua kidogo tu, au Dubai wapi kwa mvua kidogo tu mafuriko yanakuwa mengi sana? Nikamwambia sijajua. Akaniambia kwa sababu hii nchi katika jiografia yake haijakadiriwa mambo ya mvua mvua. Kwa utakuta hata mabarabarani hakuna mitaro, hakuna nini. Nikaona kweli utaona unapita barabarani hata mitaro hakuna. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwahi yani kutilia hesabu zitakuja mvua zitafanya vitu gani, kwa sababu mvua kuwa ni adimu katika nchi kama hizo. Sasa wale ambao wanapata changamoto kwamba mvua ni tabu katika maeneo hayo, usipate tabu. Nenda katafute maji ya mto yenye kutembea. Tafuta maji ya mto yenye kutembea, alafu fanya hivi, safisha mwili wako katika utaratibu ufuatao. Leo bado tunaendelea kusafisha mwili. Somo litakalokuja tutazungumza sasa kuweka kinga, lakini somo lijalo pia tutazungumzia mtu unapoingia katika jambo mara ya kwanza kabisa unatakiwa ufanye nini. Kwa mfano, unaingia kazini siku ya kwanza ya kuajiriwa, unatakiwa ufanyeje? Kuna staili ya kuingia na kuna maneno ya kusema. Nyumba yako umejenga mpya, siku ya kwanza unaingia kwenye nyumba unatakiwa useme nini, unatakiwa ufanye nini. Lakini umeingia kwenye ndoa siku ya kwanza, yani kitu unachofanya mara ya kwanza, hata nguo mpya umenunua siku ya kwanza Unataka kuivaa ufanye nini? Hilo litakuwa ni somo lijalo. Kwa sasa leo tumalizie hii kwamba tusafishe mwili. Somo litakaofuata tutaweka kinga na masomo mengine yataendelea, weka hapa hapa. Lakini ile somo la siku ya kwanza ukiingia mahala ufanye nini, tutaleta live na nitawaambia ni siku gani litakuwa live katika channel yetu muhimu, na kuomba subscribe ili mambo yaweze kuwa mazuri. Haya, twende kazi. Chukua maji ya mvua au maji ya mto. Ukishachukua yale maji, nenda kanunue matunda yoyote yale, ikiwa ni embe, machungwa, ndizi, tikiti, nanasi, machungwa yoyote yale chukua. Nitakueleza in general, alafu nitakueleza privately. Kwa private mtu utamfanyaje, unamfesi mtu fulani ndo anataka akupende, ikiwa ni bosi, ikiwa ni mke, ikiwa ni mume, nitakuelekeza utaratibu wa kufanya, lakini hapa nitakuelekeza kwa ujumla. Chukua matunda kama mawili matatu, usichukue tunda la aina moja. Changanya matunda mawili matatu, manne, matano utakayoyaweza. Chukua yale maji yako yatie kwenye beseni, yatie kwenye beseni au ndoo, whatever itakavyokuwa. Ukishatia mle, changanya na ya mafuta sasa ya Rawanda na mafuta ya binti Sudani. Changanya mafuta ya Rawanda na mafuta ya binti Sudani, yachanganye pamoja. Naam, ukishachanganya mafuta ya Rawanda na mafuta ya binti Sudani kwa pamoja, aha, umeshayachanganya katika yale maji ambayo aidha ni maji ya mvua au ni maji ya mto. Angalia itakavyokuwa, aidha yawe ni maji ya mvua au yawe ni maji ya mto. Ukishamaliza kuyachanganya yale matunda utayatia mle ndani katika yale maji, utayakosha yale matunda utayatia katika yale maji, utayakosha. Kisha utasoma sura hizi, yani ni aya fulani katika Qur'ani utazisoma kabla matunda hujayatoa katika yale maji. Utazisoma aya hizi kabla yale matunda hujayatoa katika yale maji, kwa maana utayasomea yale maji. Utasoma Suratu Taha aya 39 mpaka 40, aya mbili hizo. Suratu Taha aya 39 mpaka 40 utasoma mara 40. Aya hii utaisoma mara 40. Kisha utasoma Suratu Ali Imrani aya ya 31 utaisoma mara 31. Suratu Ali Imrani aya ya 31 utaisoma mara 31. Kisha utakwenda kusoma aya ya Suratu Swadi aya samahani, utasoma aya ya Suratul Bakara aya nambari 185 utaisoma mara 185. Aya Suratul Bakara aya nambari 185 utaisoma mara 185. Ukimaliza hapo utakwenda kuisoma aya ya Suratu Yusuf aya ya 30 na yenyewe utaisoma mara 30. Utarudia Surati Taha aya 39 mpaka 40, aya mbili hizo utazisoma mara 40. Suratu Ali Imrani aya ya 31 utaisoma mara 31, mbili hizo tayari. Alafu Suratul Bakara aya ya 165 utaisoma mara 165, ya tatu hiyo. Alafu ya nne Suratul Bakara hiyo hiyo aya ya 185 utaisoma mara 185. Utakuja kumalizia na Suratu Yusuf aya ya 30 utaisoma mara 30 katika yale maji ambayo ndani yake kuna yale matunda. Ukishamaliza yale maji utayatoa, utakwenda kukoga, lakini chunga sana kogea sehemu ambayo haina choo, yani sio chooni, au kama ni choo basi ni bafu peke yake na choo kikubwa, masinki yale ya kupokea maji yako tofauti. Utakogea hapo yale maji, na unaweza ukafanya mukarraratun, ukakariri kariri hivi, yani yale matunda tu ukishawapa wale kwenda kula, basi wewe utakariri tu katika yale maji. Kila siku utakuwa unasomea maji yale, ukikoga leo, kesho ukakoga tena, kesho kutwa, at least kama siku 3, 5 mpaka 7. Waweza pia kufanya siku moja, itategemea na mtu uzito pia wa pawa yake anapopokea madua kama haya. Waweza kufanya siku moja tu kama umemaliza. Kwa yale matunda sasa utayatoa, ndo utaenda kuwapa hao unaotaka wakupende, unaotaka kufungua mwili wako kwao. Kwa kama ni bosi wako, mkaribishe bosi tunda. Bosi karibu chenza, karibu papai, karibu hiki.
Akila tu basi ameenda na maji, yani moyo wake utakugeukia na atakupenda, utapendwa pale kazini. Wafanyakazi wenzako watengenezee matunda, katakata, jamani, karibuni matunda, kumbe kuna jambo umelifanya. Naamini kuna watu wataenda kukataa takrima hizi, lakini haidhuru, haidhuru. Yani mtu ukila lile tunda haidhuru, ni kama wewe unaweza kuwa unamchukia yule kwa sababu ya mwili wake, kajisafisha tu mwili wake, ukila mambo yanakwenda vizuri. Kama ni watoto wako, basi chukua ya matunda wape watoto, ushasomea wape watoto wale, watakupenda ajabu Rahman, utapendeza kuliko maelezo. Sasa unataka kupendwa na mtu mmoja mmoja, labda mke wako, bosi wako mmoja, lakini kuna mtu fulani mmoja unataka akupende. Unatakiwa uchunguze kwanza. Hapa kuna mambo ya kitaalamu. Kwanza uchunguze yule mtu ni nyota gani, nyota yake, yani kazaliwa mwezi wa ngapi na tarehe ngapi. Ukishapata jawabu sasa, unatakiwa ujue huyu mtu matunda gani kwa nyota yake anatakiwa awe anakula. Kwa lile tunda analokula ndo unalisomea. Kwa mfano watu waliozaliwa labda napiga mfano tu, labda mtu kazaliwa mwezi wa 4, pengine nyota yake labda ni punda, eh. Hawa watu wanapenda sana matunda ya mananasi. Kwa hivyo unachukua nanasi, unaliweka, unasomea hizi unazosoma, alafu unakwenda kumpatia anakula, na yale maji uliosomea wewe utakoga. Ya salam, utaona ajabu kubwa sana. Allah tuwafikishe. Jina langu naitwa Sheikh ABALQAASIM. Zanzibar na Dar es Salaam Tanzania ndio sehemu ambazo napatikana sana kwa sasa, niko Amani. Namba zetu za simu kwa anayetutaka ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10. Ndugu zangu mlioko Kenya na nyinyi, haya mafuta ya Rwanda ambayo unatakiwa uyatumie ambao ni haya hapa. Sisi tumeyatengeneza haya mafuta ya Rwanda na mafuta ya Binti Sudan tumetia humu ndani. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya ni kuyapata mafuta kama haya. Ukienda madukani pia utayapata, changanya mwenyewe, fanya haya mafuta ndio unatia katika yale maji. Yaani unatia yale matunda katika maji, unachanganya na haya mafuta ya Rwanda pamoja na mafuta ya Binti Sudan. Unayachanganya katika yale maji ambayo unayasomea yale matunda. Alafu utaenda yale maji kwenda kukoga, ambao ndani yake kuna haya mafuta ya Rwanda na mafuta ya Binti Sudan. Utanishukuru siku moja kama utakuwa huna roho mbaya, utasema alhamdulillah, Sheikh alituambia kitu kimeweza kuleta matunda na faida kubwa sana. Wale ndugu zangu ambao mpo Kenya sasa, wale ambao wapo Kenya, nyinyi mtawasiliana na ndugu yetu anaitwa Sheikh Faruk, muwasiliane naye akupeni haya matunda, haya mafuta ya Rwanda pamoja na mafuta ya Binti Sudani ambayo tayari yapo. So far sisi tuliamua kuyasomea kwa baadhi ya watu ambao hawawezi kusoma. Kuna watu si Waislamu na kuna watu Waislamu lakini hawajabahatika kuweza kujua kuzisoma hizi, basi tukawa tumeyasomea, ambao ukiyapata kwetu utapata ambao tayari yameshasomewa. Ukienda madukani utakuwa na kibarua cha kwenda kuyasomea. Sheikh Faruk namba yake ni hapa, 0757 0717 89 41 alafu 95, 0717 89 41 95. Muoneni yeye atakupatieni hayo mafuta wa Kenya mkatumie. Kwa watu ambao wako Dar es Salaam namba ni hizo nimekutajia, 0713 20 50 10, 0759 20 50 10. Mlioko Unguja, Dar es Salaam, Mtwara, wapi, Pemba, Kigoma, wapi kote nipigieni kwa namba hizo. Ama wale kuko Oman sasa, ndugu zangu wa Oman, nyinyi mtapiga namba hii ambao kwa sasa ndo nipo Oman. Kwa Mtanzania unaweza ukapiga kwa namba nyingi, kwa sasa niko Oman. Namba ya simu ni hii hapa, 7 Omani, 7841 61 63, 7841 61 63 au 784, yani 784 16 16 3, 784 16 16 3. Sina la ziada, naomba uendelee kuSUBSCRIBE katika channel yetu. Somo linalokuja tutazungumzia sasa kinga, utawekaje kinga baada ya kuwa ushaufungua mwili uko open, unatakiwa ufunge ili vidudu vibaya visiingie. Lakini pia tutazungumzia ukiifanya jambo mara ya kwanza kabisa unatakiwa ufanye nini. Wallahu wa rasulu alam. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.